What's up? Ni time nyingine tena nakutana kupitia Global TV Online. I'm going by the name Bernard Mpangala, hilo ndo jina langu. Lakini ukiachana na hapo tu mimi ndo mzee ambaye nakuletea exclusive pamoja na interview kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kikubwa tu sisi kazi yetu ni kukupa notification zote ambazo zinapatikana Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini nipo hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom ambao wenyewe wanakupa Itel Gado kwa shilingi 95,000, lakini pia unadaka Tecnofire yako kwa shilingi 195,000. Na mwanangu ambaye unapenda michezo, ufanye kitu kimoja, nunua kisimbuzi chako cha DStv, na kama una kisimbuzi alafu kifurushi kimekata, fanya kulipia kifurushi chako ili uweze kuangalia ligi mbalimbali ambazo zinaendelea duniani. Nazungumzia UEFA, Serie A, Premier League na ligi zingine ambazo zinafanya vizuri duniani. Lakini kikubwa tu niko kwa ajili ya kufanya exclusive interview na mshikaji ambaye duniani bwana tupo wawili wawili. Inasemekana hivyo. Harmorapa anafananishwa na Harmonize, yani kama pacha wake, lakini hapa nipo na mshikaji ambaye amefanana na Young Killer Msodoki, naye anafanya mziki. Yeye ni mtu wa hip hop as Young Killer anavyofanya, lakini kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kufahamu vingi ambavyo yeye anavifanya, hususan katika mziki. Tunamtambulisha tena ili aweze kufanya vizuri katika game hili la Bongo Flava katika tasnia hiyo ya hip hop. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida vipi?
Fresh. Wanakupata kwa jina la Mount Killer.
Mount Killer.
Kwa nini ulijipa jina la Mount Killer?
Mount Killer sijajipa mimi, ila mashabiki zangu ndo wamenipa hilo jina.
Mount.
Mount Killer.
Na jina lako halisi?
Salumu.
Salumu. Yeah. Sasa Mount imetokea wapi afu ikaja Killer?
Mount imetokea mkoani, Killer imekuja hapa Dar.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa Killer tumetoka kwa Young Killer kwa kuwa una relate na Young Killer, yani muonekano na kila kitu.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kama ulivyomsikia anaitwa Mount Killer, mshikaji kama unavyomuona. Shusha comment yako, kweli amefanana na Young Killer na jina ambalo wamempa hilo la Mount Killer kweli zina relate na mshikaji alivyo, lakini kikubwa tu tunakuletea kwake ili uweze kusupport kile ambacho anakifanya. Mount Killer, katika masuala mazima ya hip hop ulianza muda gani rasmi?
Mziki nimeanza kama na miaka 4 sasa hivi. 4 toka nianze mziki.
Okay.
Yeah.
Na hustling za mziki hasa hasa zilianza maeneo gani ukiwa mkoani huko kama ulivyoniambia Monty limetoka mkoani lakini Killer ukaja kupewa da?
Yeah, hasa nimeanza mkoani mpaka
Mkoa gani?
Mwanza, Dodoma, mikoa.
Kwa Mwanza ndo home.
Mwanza ndo home.
Okay, Young Killer Mwanza, Mount Killer Mwanza. Hebu tupe hustling zako kule Mwanza zilianza vipi? Mziki ulianza tangia upo shule au baada ya kumaliza masomo?
Tangia niko shule, maana mimi mziki upo kwenye damu. Tangia niko shule ndo hapo yani mziki ulipoanzia. Nilikuwa napenda mziki. Ila mimi hapa mamangu mimi alikuwa hapendi nifanye mziki. Kwa anasema mziki ni uhuni, sijui mziki ni hivi. Ila sasa hivi yeye mwenyewe kashaona, mwanangu fanya kitu unachoamua. Yani kanipa ruhusa tu free yani.
Kwa sasa hivi umekuwa blessed na mzazi kabisa kwamba unaweza ukafanya. Okay, sasa tupe umeanza kurekodi, una nyimbo ambazo umezitoa wewe na kama umezitoa ngapi, na ugumu mara ya kwanza wakati unaingia studio uliipata wapi?
Maana mziki huwezi kufanya bila hela. Hiko ni kikubwa. Huwezi ukaenda studio urekodi ngoma huna hela. Na huwezi ukapewa ngoma zako. Maana mimi nina ngoma nyingi ziko studio mpaka sasa hivi. Umeshaona. Ila na ngoma yangu moja ambayo ndo imetoka sasa hivi, video natoa wiki ijayo inaitwa Utanibeba.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ngoma inaitwa Utanibeba. Umo ndani Utanibeba umezungumzia issue gani hasa?
Ndani nimezungumzia maisha yangu nilopitia, niseme aso nilizopitia mimi. Maana mimi katika aso nilizopitia, tuseme hata Young Killer mwenyewe hajapitia.
Okay.
Yeah.
Hustling zipi unaweza kashare na watu ambazo wewe umezipitia hasa mpaka unasema hichi ambacho nakisema sasa hivi watu wajifunze kutoka kwako?
Nyingi sana yani, hizo ni changamoto tu za maisha nyingi sana nimepitia haso. Maana mimi yani hamna ambao kazi sijafanya.
Tupe experience kidogo, umefanya kazi gani na gani?
Mimi nimelala na mamangu benki.
Okay.
Nimeosha magari, nimeendesha pikipiki, bodaboda, nimeuza maji stendi, nimeuza juisi. Yani mambo kibao, tuseme kifupi, yani siwezi nikaelezea hapa kwani atanikumbusha sehemu yani ambayo sio yani.
Sawa sawa. Pole sana. Lakini kikubwa tunataka kufahamu sasa flow zako katika hiyo ngoma.
Kama watu ambao wanakufananisha Mount Killer, wakakupa jina hilo la Mount Killer kwamba umefanana na Young Killer, flow zako nazo zina relate na kwa Young Killer.
Kusema flow zangu zinafanana na Young Killer unakosea. Young Killer ni Young Killer na mimi ni mimi.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo mimi naimba mziki wangu na naimba mziki wake. Ye mziki wake umeshajulikana ni wa kudisi watu. Ila japokuwa na mimi mziki wangu katika ngoma zangu watu nilizowasikilizisha na watu kibao waliosikia wanasema kama ni tunafanana ni kiasi fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaonesha watu wanakwambia kabisa kuna flow ambazo mnaendana kama hizo ulizosema una diss track na wewe manake.
Yeah.
Okay. Hem, tupe kidogo, hem tupe kidogo.
Salamu kwa paka lapa, mi ndo mbwa lapa, saleo na wabaka. Kwangu mtangaika sana nyie mayanga mto nipata. Trap zenu haziishi, ngoma zenu hazinitishi, swaga zenu bado mbichi, niga na uona wazushi na vile amjuku switch off white chini Gucci nikiflow nabaki kimya, YOUNG DEE anapigwa salute.
Kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na YOUNG DEE ndo mkubwa wa kazi. Tumwasifu kukimbia madogo amepapita kwao, leo imefikia mwisho, nimechoshwa kelele zao kwa.
YOUNG DEE anapigiwa saluti. Kwa hiyo humo ndani umemsifia YOUNG DEE. Kwa nini umemsifia YOUNG DEE? Alafu ukawakandia hapo wengine. Unamkubali sana YOUNG DEE.
Hamna. Sio namkubali. Ni mshikaji, tunafahamiana, ananifahamu. Ya ana support kazi zake na yeye mwenyewe ana support kazi zangu, nikimsikilizisha ndio hivyo yani.
Sawa sawa, kama ulivyomsikia Mount Killer huyo na ngoma yake hiyo kaimba kidogo. Yeye anasema anafanya flow tofauti na ambayo anaifanya mtu mzima Young Killer. Bana, nimepata tetesi kidogo kwamba mtaani ukiingia wewe klabu huwa unaingia, unajua wasanii wanaingia bure club. Kuna sehemu ambazo wanapewa priority, akiwa kama msanii anaingia free kabisa. Klabu mzee anasikiaga unaenda kubang bure kabisa, watu wanajua bana, MSODOKI Young Killer huyo hapa anazama.
Yani
Kuna ukweli gani hapa?
ya ni kweli yani mimi sijawahi kwendaga toka nimekuja Dar. Simu yote nitaenda naheshimiwa, najulikana kuwa Msodoki. Kwa yani klabu nyingi nazoingia hata kwa Jux kule kwa Vanessa next door kule. Nimeenda kule watu wamelipa 10,000 sijui 15,000, mimi nimepita pale nimefika mlangoni wamenipisha, wamenipani heshima zote. Yani sehemu yote mimi ninavyoenda najiamulia kwenda naenda ni free, yani naheshimika, yani kila mtu anani, ila sema ndio hivyo, kuna usumbufu afu na sky sana. Naweza nikakaa nusu saa, dakika 15 nikaondoka. Kwa sababu unajua ukikaa sana anasema au Msodoki gani au hivi, si unajua?
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Kuna faida gani za wewe kufanana na Msodoki ukiachana na hizo kwamba unakuwa unapata vitu free kabisa? Faida gani zingine ambazo unaweza ukajivunia yani kutokana na wewe kuonekana hivyo unafanana na Msodoki?
Faida ninazo nyingi kama sasa hivi na kiwanja, kiwanja nimenunua na kigari changu kidogo KST.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Na hizo ulipata vipi yani?
Hizo sitaki kuzungumzia sana maana sija kusema labda kingasti au hivi, hamna, ila
Mambo ya vibenteni siku hizi yamekuwa mengi.
afu hizo figo sinaga yani.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na kuna tetesi zingine bana ambazo mtaani kidogo zilisikika kutokana na wewe kuingia kwako bure kabisa katika club nyingi. Kama hivyo umeniambia uliingia next door. Hivyo watu walijua Msodoki ameingia kweli. Kuna ukweli upi hapa kuhusiana na issue hii ambayo wewe ulikuwa klabu akatokea mpenzi wake na Young Killer Msodoki akafahamu kwamba wewe ndo Msodoki, alafu mwisho wa siku ukaondoka naye ukaenda kumalizana huko?
Hiyo issue
Hebu tupe ilikuwaje kuwaje kwanza hapa kidogo mpaka mkakutana klabu na mkaamua kuondoka, na ilikuwaje?
cha kwanza ni mimi hapa, mimi ni jeshi la mtu mmoja yani, najiamini, naenda sehemu yote ninapotaka mimi. Kwa yani simuogopi mtu wala simuogopi mtu yoyote, umeshaona bwana.
Okay.
Tulikuwa nimeingia maeneo viwanja mwenyewe nimewaka, sina habari. Nimechukua zangu bia nini, nimeingia pale. Asa kuja leo demu aka nishobokea mimi, Msodoki hivi na hivi hivi na hivi, si unajua kuna pigo nyingine ambayo siwezi nikaziongea.
Huyo mtu wake Msodoki huyo sasa mwenyewe akajua wewe ndo Young Killer.
Taja jina.
Okay, haina shida, lakini mtu wake Msodoki alijua kwamba wewe ndo Young Killer sasa.
Alijua mimi ndo kanifuata.
Okay, tuendelee.
Alikuwa na kampani yake. Mimi sina kampani. Mwenyewe jeshi la mtu mmoja kunifuata. Mimi nikasema huyu mbona akashajilesi? Nikaa nimekaa nao na kampani yao, nimekaa nao nini fresh.
Lakini wewe ushausanua mchongo kwamba huyu anafahamu kwamba mimi ni Young Killer, kumbe sio. Okay.
Nishajua hivyo. Tumekaa pale, tupo na rafiki zake, tumekaa. Kuna rafiki akasema huyu sio Msodoki, yeye anang'ania, ndio yeye, ndio yeye. Mimi kumwangalia, mimi sikutaka kuongea sana. Anaingia kwenye akaunti ya Young Killer, anaangalia yeye mwenyewe. Sikutaka kunanisa.
Ana relate. Okay.
Tumetoka pale, tumeshuka chini, tukaingia kwenye gari mpaka kwake. Mambo mengine siwezi nikaelezea sana mpaka niwaoneshe ndani. Ila ndio hivyo, mchizi kumpigia simu.
Mkamalizana.
Akamwambia bana hivi,
Asubuhi sasa hiyo.
siongei sana.
Okay.
Umeshaona?
Akapigiwa simu nani hapo?
Na demo alikuwa anaongea na mchizi.
Okay.
Yeah.
Young Killer. Okay.
Akamwambia mimi siongei sana.
Kwamba alishausanua mchongo huo.
Yeah.
Okay.
Si asubuhi ile sijui ilikuwa akili ya pombe, mimi sielewi. Asubuhi ndo akamwambia mimi siongei. Mimi toka asubuhi sijaongea naye, nikafuata mambo yangu, nikaja zangu dukani, basi mambo yalivyoendelea hapo.
Okay. Sawa sawa. Sasa na wewe akati issue yote ambayo inaendelea mpaka unaenda kudate na huyo msichana, ulikuwa unafahamu kwamba yule ni msichana wa Young Killer?
Yeah, nilikuwa namjua.
Okay. Na wewe ukaona mtu kajisanua mwenyewe kaelewa, ukaamua umalize kabisa.
Sasa kama jana nikwambiaje mwanangu?
Okay.
Yaani nashindwa nikuelezee vipi. Wewe mwenyewe una sijamfuata mimi wala sijamfuata, yani yeye ndo kanifuata, kanishobokea mimi.
Lakini hivyo ndo situation ambavyo ilikuwa.
Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa.
Sawa sawa. Sasa hapo baada ya Young Killer kufahamu situation nzima ambavyo imetokea, ikawaje sasa? Alikutafuta Young Killer? Kwa sababu usharibu penzi hapo mzee.
Young Killer tu aliniuliza jina lako la Instagram unatumia nani, nikamtajia. Basi namba yake nilikopo nayo. Nikamtajia WhatsApp, nikamtajia, kanijibu okay, basi ndo hapo yani alichoniulizia hicho basi, kuniulizia hivyo basi ndo mambo mengine yakaendelea. Yeah.
Sawa sawa. Bana, exclusive hiyo umeipata kabisa, amefunguka. Ni ukweli issue ambayo ilikuwa inaendelea kwamba kufananishwa kwake na Young Killer Msodoki kulimfanya hata mpenzi wake Young Killer, jina tumelihifadhi kidogo, aweze kutoka na Mount Killer, na mwisho wa siku akafanya yale ambayo ameyafanya. Amefunguka kwamba ni ukweli, na kikubwa tu penzi lile lilivunjika, sio? Lakini sasa hakuna matishio yoyote labda au madhara yoyote au jamaa ile kukuface na kukupa vitisho vyovyote?
Hamna, jamaa akaniblock.
Okay.
Yeah.
Instagram.
WhatsApp.
Okay.
Kaniblock kote.
So ulikuwa na chat naye fresh tu?
Hamna. Kuniuliza vile nashangaa jana nimeingia WhatsApp. Niangalia namba yake naona kaniblock. Si unajua mtu akiblock unajua tu mtu kakublock.
Yeah.
Nikajua labda alikaa kama siku chache kakaa kimya. Sijajua alikuwa anawaza nini wala sijajua alikuwa anafikiria nini. Ila akaniblock.
Sawa sawa. Lakini hujawahi kuchat naye before, si ndio? Yaani kuzungumza naye, yani hujawahi kupata time ile kwamba bwana Mount Killer mimi nafanya ngoma, naimba mimi na relate nipo kama wewe, yani hivyo watu wananifanisha na wewe. Hujawahi pata time ya kupiga naye story?
Kupiga naye story siwezi. Maana nilipewa, kuna kipindi ilikuwa birthday yangu. Nikampigia simu tu, na kuna mtu alinipa namba anaitwa Elfaya, kunipa namba nikampigia simu, bwana leo birthday yangu utatokea basi. Kumbe na ile namba yangu alisave. Kuisave ndo akaja kunitumia message kwa hili ndo jina lako la Instagram, nikamwambia ndio. Ndo hapo tu, ila sijawahi kupiga naye story wala sijawahi kumpigia simu nimshobokee bwana hivi na hivi na hivi. Ila yeye mwenyewe tu ndo yani yeye mwenyewe.
Kutokana na situation hiyo ambayo ilitokea, mahusiano ya wewe kumtafuta na hivyo ndo akaanza kumind, sio?
Yeah.
Sawa sawa. Ulikuwa na plani yoyote au una appreciate kile ambacho Young Killer anakifanya na ukatamani siku kuwa kama Young Killer au kufanya collab na Young Killer?
Kufanya collab na Young Killer inawezekana. Inawezekana.
Na una wish na unatamani kabisa kwamba siku natamani kufanya kitu na Young Killer, no matter kuna situation gani ambazo zimetokea between.
Kutamani natamani. Ila sema ndo hivyo, kutokana na management yangu bado haijaamua, lakini haijafikiria kufanya kitu na Young Killer. Ndo hivyo yani.
Sawa sawa. Mount Killer umemsikia amefunguka vingi tu kuhusiana na muziki wake, lakini issue ambayo ilikuwepo mtaani kuhusiana na yeye kudate na mtu wa Young Killer Msodoki, kwa kuwa tu sio mmoja.
Sio mmoja.
Okay. Alitumia fursa ya yeye kufananishwa na Young Killer, akatumia fursa hiyo ambayo amekwambia yeye akapita na hao watu ambao alikuwa na date na Young Killer Msodoki, lakini kikubwa ni msanii wa hip hop na yeye anaimba, anachana, kwa hiyo tumpokee. Amekuja katika kiwanda cha mziki, basi mimi natumaini tutapata mengi tu no matter what ambavyo vimeendelea between yeye na Young Killer, lakini kikubwa yeye anafanya kazi zake na tukipokee, lakini na yeye pia ana wish siku moja kufanya kazi na Young Killer no matter hizi issue ambazo zimetokea. Lakini kikubwa tulikuwa hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom ambao wenyewe wanakupa Itel Gado kwa shilingi 95,000 pamoja na Tecnofire kwa 195,000. Kwa kumalizia sasa, watu wanakupokea kupitia Global TV Online, una kipi sasa cha kuambia? Unakuja katika hip hop sasa, Mount Killer unakuja kuwaua.
Mimi nilikuwa napenda kuambia kuwa nimekuja kivingine na Mount Killer amekuja mayangu wote kuwazimisha. Nadhani wananielewa, wananijua vizuri. Nikiflow na lazima wabaki kimya.
Sawa sawa. Instagram na Facebook wanakupata vipi? Labda una YouTube account ambazo wanaweza wakaenda wakacheki ngoma zako.
Instagram account yangu imehakiwa.
Okay. Nani alohaki kutokana na hizi issue au?
Siwezi nikamhukumu moja kwa moja mtu fulani. Bado maana uchunguzi bado unaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ngoma yako YouTube wanaipataje? Waandike vipi?
Andika Mount Killer utanibeba, itatokea hapo link.
Sawa sawa. Umefanya peke yako?
Ya peke yangu.
Bana, huyo ndo Mount Killer, sina cha ziada cha kuzungumza. Umemsikia mengi tu ameyazungumza. Mimi naitwa Bernard Mpangala, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Kamonga ambaye anasababisha mimi naonekana hivi ambavyo naonekana. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.